Changia katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa napenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri na manaibu waziri wake, makatibu wakuu na watendaji wote wa wizara hii kwa utendaji wao mahiri katika serikali yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nitoe salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uamuzi wake wa busara wa kununua ndege 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni wabunge, tunafika sehemu lazima tuwe wa kweli. Nchi yetu kwa kukosa ndege ilipwaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo anatoka mtu anasema kwamba ndege hizi hazina faida, zina hasara kubwa. Lazima tuwe wa kweli. Faida ya ndege huwezi kuiona hivi hivi. Kuna mambo haiwezi kuonekana moja kwa moja. Kwanza, ndege zinasaidia katika eneo la utoaji wa huduma kwa haraka katika nchi, lakini pia ndege itasaidia kutangaza utalii, lakini pia ndege zile zinasaidia kutuletea fahari yetu kama Watanzania. Na sisi tunapoona twiga wetu wa ATCL anaruka kutoka kwenye nchi yetu kwenda kwenye nchi jirani, kama Mtanzania na mzalendo, kwa kweli unajisikia moyo wako una amani kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia ndege hizo hizo italeta fedha, zitasaidia katika kuongeza mapato ya serikali kupitia uwekezaji utakaoendelea kutokana na kutangazwa kwa utalii na mambo mbalimbali katika nchi za jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, napenda tena nimpongeze Mheshimiwa Rais tena wa Jamhuri ya Muungano kwa kuwa rais wa Watanzania wote bila kujali ametoka katika mkoa gani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hayo kwa uzalendo mkubwa nikiwa na ushahidi kwa yale yaliyotendeka katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wa Dar es Salaam katika kipindi kifupi kumefanyika miradi ifuatayo. Kwanza, lilikamilika daraja la Kigamboni. Pili, flyover ya Tazara ya Mfugale. Tatu, interchange ya Ubungo imeanza. Nne, barabara 8 Kimara kufika Kibaha, mradi huo umeanza. Tano, ujenzi wa daraja la Mlilakua umekamilika. Sita, ujenzi wa daraja la Salenda umeanza na uko kwenye hatua nzuri. Saba, kuanzwa kwa barabara na miundombinu ya mwendokasi kutoka gerezani Bendera Tatu mpaka Mbagala Rangi Tatu. Tisa, ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa umekamilika kwa 90%. 10, ujenzi wa reli na upanuzi wa bandari geti namba 13 umekamilika bandari ya Dar es Salaam. Maboresho makubwa ya barabara katika mkoa wa Dar es Salaam kupitia mradi wa DMDP kwa kweli yameleta sura nyingine kabisa katika mkoa wa Dar es Salaam. Hayo yote yametokana na uzalendo wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ambaye yeye hakujali nini, ni rais wa Watanzania wote, akaona pamoja na kuhama kwa makao makuu kutoka Dar es Salaam na kuwa mji wa kibiashara, basi mambo haya yameboreshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa pongezi hizo kwa serikali, sasa naomba nijikite mchango wangu katika ukurasa wa 24, barabara ambazo zimekamilika ziko katika upembuzi yakinifu. Barabara ambayo iko kwenye upembuzi yakinifu ni barabara ya Kibada Tundwi Songani. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii kwa kweli yani ni ya muda mrefu, kila wakati iko kwenye upembuzi, kila wakati iko kwenye upembuzi. Wananchi wa kule Tundwi Songani wako katika hali mbaya sana. Mvua zinaponyesha wanakuwa hawana mawasiliano kabisa. Niombe serikali yangu waangalie kwa jicho la huruma wananchi wale wanaokaa Tundwi Songani. Lakini pia barabara nyingine ambayo iko kwenye upembuzi na kuanza ni barabara ya Mbagala Rangi Tatu Kongowe pamoja na daraja la Mzinga. Niombe serikali, hii barabara ni muhimu sana. Watu wote wa kusini lazima wapite kwenye daraja la mto Mzinga. Lakini daraja lile sasa hivi limewekwa daraja la muda lile la kijeshi, hakuna hata pembezoni sehemu ya kupita watu, watu wakiwa kundi hawawezi kuvuka pale. Kwa hiyo niombe serikali waharakishe barabara hii kwa ajili ya watu wanaoelekea katika mikoa ya kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini bado kuna barabara ya Kongowe Mji Mwema Kivukoni.
Tunaomba barabara hiyo iko kwenye mpango kabisa wa kujengwa. Kweli barabara hiyo itakapojengwa waangalie jinsi ya kuiongeza upana. Barabara sasa ni finyu na mji wa Kigamboni sasa tumekuwa na wilaya mpya ya Kigamboni. Kwa hiyo barabara ile pamoja na kuboreshwa bado waongeze upana wa barabara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ya Kitunda Kivule kwenda Chanika Msongola. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii muda mrefu inajengwa vipande, lakini hatuelewi kwa nini. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana utakaposimama uje unieleze hii barabara ya Kitunda Kivule kwenda Msongola ina matatizo gani mpaka haiendelezwi? Wananchi wa kule wamechoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mbunge nayetoka Dar es Salaam, wameniomba nije nikuombe, na utakapomaliza bunge uende pale ukaeleze wananchi wa kule hivi ni sababu gani zinakwamisha ujenzi huu usiende vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nije kwenye barabara ya Nzasa Kirungule Mwanagati Buza. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hiyo kila nikisimama hapa bungeni, hebu Mheshimiwa Waziri unionee huruma. Wananchi wa kule bado kunahitaji daraja la Kirungule kwenda Mparange. Wananchi wanavuka daraja la miti kama wako kijijini, kumbe ni jiji la Dar es Salaam. Ile hali haipendezi. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kila siku tunaambiwa pesa iko tayari, kila kitu kiko tayari, mkandarasi atatangazwa kesho. Kesho, kesho, kesho. Kesho hii itaisha lini? Naomba sasa barabara hii itekelezwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nichangie kwenye eneo la bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa pongezi kutokana na taarifa kwamba bandari inafanya vizuri. Kama inafanya vizuri basi ndio tunavyoomba. Niombe sasa, liko tatizo bandari. Baada ya mkumbo wa vyeti feki hakuna waajiriwa wengi walitoka. Sasa hivi serikali inawatumia Suma JKT kuajiri vibarua. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka Mbagala, lazima nikatishe bandarini kila siku. Watoto wale wanajaa pale nje wanasubiri kibarua cha shilingi 9,000. Lakini sasa tuone kibarua kile, mimi niombe serikali tumwamini, kuna mkurugenzi wa bandari na mkurugenzi mahiri. Sasa kama ni mkurugenzi mahiri, kwa nini hamna maeneo ambayo mkaangalia jinsi ya kufanya mkataba? Leo hii anaajiriwa dereva wa kumbeba mkurugenzi, anamtoa mkurugenzi wadogo wadogo, anamtoa Dar es Salaam mpaka Dodoma, kutwa analipwa 9,000. Jamani, hivi kweli tuangalie kada za kuiachia Suma JKT, lakini tuangalie sekta nyingine, vitu vingine kama ni vinaangalia, basi watu wao wapewe hata mikataba midogo midogo. Mtu yuko daktari pale na yeye anachukuliwa kama kibarua. Nesi anapewa 9,000 kwa kutwa. Jamani, hii kitu hapana. Lazima tuangalie na level. Kama tunakwenda kuwachukua hawa watu wadogo wadogo, vibarua vidogo vidogo hivi wa Suma waende, lakini maeneo mengine makubwa basi mkurugenzi apewe pale ya kuangalia mikataba midogo midogo, ili wale watu wafanye kazi yao vizuri, wasiwe na tamaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia niombe serikali fungu la CSR linalotolewa kwa jamii katika mamlaka ya bandari, naomba sana, nimewaona sisi kama Dar es Salaam hatuna kitu kingine tunawategemea wao. Niliwaona mara moja kutoa magodoro shule ya Uhuru, lakini nawaomba tena waangalie kwa jicho la huruma watoto wenye mahitaji maalumu, wenye magonjwa ya usonzi, wenye usonzi, Sinza maalumu, Mtoni maalumu, wale tukiwapa huduma jamani, wana mahitaji makubwa. Mamlaka ya bandari kama inaingiza faida, basi rudisheni kwa wananchi. Nije sasa kwenye reli. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana na naipongeza sana serikali kwa kujenga reli ya standard gauge. Kwa kweli pale Dar es Salaam tu ukifika pale gerezani imeanza kubadilisha sura ya jiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia kuna mpango wa reli za mjini Dar es Salaam. Reli hizo zitakuwa zikitoka uwanja wa ndege, Mbagala, Chamazi, Buguruni, Kibaha, Bunju mpaka Bagamoyo. Ni jambo jema, tunaiombea serikali mambo haya yaende vizuri ili hiyo treni iweze kukamilika.
Maliza, maliza.
Mwisho, naomba barabara ya kutoka Mbuyuni Kawe Kuelekea Mbweni, barabara ile iko ufukweni, haina taa, giza kubwa, wananchi wa kule wanapata shida.
Asante.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante.